Ilikuwa ni kilio kikubwa kwa sababu kuna madarasa yako hapo ambayo yanaendelea kumaliziwa kwa kuwezeshwa pia na serikali, ambayo kimsingi yalianza kujengwa tangu mwaka 2008. Kama tungeendelea na hali hii tungeweza kufikia miaka minne mitano ijayo bado madarasa haya hayafanini hayajakamilika. Tumejenga kwa 51 na laki 8, kuna salio la milioni 8 na laki 2. Kwa hiyo tumeombea kibali hizi pesa zilizosalia tuendelee kumalizia haya majengo yabaki.
Hata hatujui tungefanya nini kukamilisha madarasa. Sijui nini ambacho kingetokea ili yaweze kukamilika. Tunashukuru kwamba ile hela tuliyopata, tulipata bilioni 1 na milioni 420 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya sekondari 57 na madarasa ya shule shikizi za msingi 10.
Nimependa kilichofanyika, nashukuru kwa sababu shule yangu kila mwaka inabadilika. Kutokana pia na huu mradi, haya madarasa mengine yamezidi kuboreshwa, maana my sisters and my brother who have finished last year, ambao ndo matokeo yao yametoka mwaka huu, niliona wakiwa wanasomea madarasa yale pale, huwa walisomea miundombinu ikiwa mibovu, hamna madirisha, hamna milango.
Katika kipindi cha form 1 kulikuwa kuna mbanano mkubwa sana, na sio mimi lakini ilipelekea kwa mwanafunzi mwenzangu kuumia kwa sababu tulikuwa madawati yamebanana hivi. Kwa sasa katika mbanano ule kupita pita hivi, kibahati mbaya dawati lenyewe lilikuwa bovu, bahati mbaya likafanyaje? Likamwangukia na kusababisha kutenguka mguu.
Kama mnavyoona sasa hivi watoto wanasoma kidato cha kwanza, wanaendelea masomo.
Kama wanafunzi wa kidato cha kwanza nimependa yani. Viti wanafunzi wote wanaenea, kama unavyoona kuna taa usiku unaweza ukaja ukajisomea. Nimependa yani, amazing.
Tunashukuru sana serikali chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutupatia shilingi milioni 60 zilizojenga majengo haya matatu.
Mama yuko kazini.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.